Ni siku nyingine tena tunakutana katika makala Dunia Wiki Hii tukiangazia taarifa za kimataifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni. Jongea jongea twende sawa. Kumbuka taarifa hizi zimeandaliwa na kuletwa kwako na shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Katika makala ya juma hili, Israel yatangaza kusitisha operesheni za kijeshi huko Gaza kwa saa 10 kila siku kuruhusu uwasilishaji misaada ya kibinadamu, huku idadi ya vifo ikipita zaidi ya 59,000 kwa mujibu wa maafisa wa Gaza. Na awamu ya tatu ya mashauriano baina ya Urusi na Ukraine yaafikiana kuhusu kubadilishana wafungwa, ingawa lililotofautiana kuhusu mkataba wa kusitisha vita. Baadhi tu ya taarifa ambazo nimekuandalia japo kiduchu, natoa mwaliko mapema twende sawa kwa taarifa hizi na nyingine lukuki katika kipindi Dunia Wiki Hii. Karibu, mimi ni Isaac Lemoka na moja kwa moja tuanze na taarifa kuu ambapo jeshi la Israel lilitangaza kusitishwa kwa operesheni zake kwa muda wa saa 10 kila siku kwenye baadhi ya sehemu za ukanda wa Gaza na kadhalika kufungua mapito salama ya uwasilishaji misaada, huku shinikizo la kimataifa zikiongezeka kuhusiana na mzozo wa njaa kwenye ukanda huo.
Vikosi vya Israel kwenye taarifa vilisema kuwa vitasitisha operesheni zake kwenye maeneo mbalimbali yakiwemo Al-Mawasi, Deir al-Balah na jijini Gaza kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 2 usiku za humo kila siku hadi ilani itakapotolewa. Vilisema kuwa mapito yaliyotengwa yatafunguliwa kila siku kuanzia saa 12 alfajiri hadi saa 5 usiku za humo ili kuhakikisha mapito salama ya misafara ya Umoja wa Mataifa na kibinadamu itakayowasilisha na kusambaza chakula na dawa. Jeshi hilo lilisema kuwa hatua hiyo inafuatia maagizo ya wanasiasa kwa ushirikishi na Umoja wa Mataifa na mashirika ya kimataifa kuongeza kiwango cha misaada ya kibinadamu inayowasilishwa kwenye ukanda huo. Kwingineko, misaada ya kibinadamu iliangushwa kutoka angani kwenye sehemu mbalimbali za kaskazini mwa Gaza, huku hali za kibinadamu humo zikiendelea kudorora kwa mujibu wa duru za Kipalestina na wale walioshuhudia hali hiyo. Duru za eneo hilo ziliarifu shirika la Xinhua kwamba masanduku kadhaa ya unga, sukari na bidhaa za mikebe ziliangushwa kwa parachuti kwenye eneo la Sudani ya kaskazini mwa Gaza. Jeshi la Jordan na muungano wa milki za Kiarabu zilirejelea shughuli hiyo ya kuangusha misaada, huku waziri wa mashauri ya nchi za kigeni Sheikh Abdullah bin Zayed Al Nahyan kwenye ukurasa wake wa X akisema kuwa juhudi za muungano huo za kuwasilisha misaada zitaendelea kupitia nchi kavu, angani na baharini ili kushughulikia mahitaji ya dharura ya wakazi walioathirika zaidi wa Gaza. Wakati huo huo, idadi ya Wapalestina waliouawa kufuatia mashambulizi ya Israel kwenye ukanda wa Gaza imepita zaidi ya 59,000 tangu mzozo ulipozuka tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka 2023 kwa mujibu wa maafisa wa afya huko Gaza. Kwingineko, watu 101 wakiwemo watoto 80 wameaga dunia kutokana na baa la njaa na utapiamlo kwenye ukanda wa Gaza tangu mwezi Machi, kwa mujibu wa maafisa wa afya wa Gaza. Shirika la Umoja wa Mataifa la utoaji misaada kwa wakimbizi wa Kipalestina UNRWA kwenye ukurasa wake wa X lilisema kuwa watu wa huko Gaza wakiwemo wahudumu wa shirika hilo wanazimia kutokana na njaa. Michael Mwandiga, Dunia Wiki Hii.
Juhudi za upatanishi kuhusu kuwafikia mkataba wa kusitisha vita kwenye ukanda wa Gaza zilijadiliwa kwenye mawasiliano ya simu baina ya Rais Abdel Fattah al-Sisi wa Misri na mwenzake wa Ufaransa Emmanuel Macron, kwa mujibu wa taarifa ya afisi ya rais wa Misri.
Viongozi hao wawili walikariri umuhimu wa kuhakikisha kwamba misaada ya kutosha kibinadamu inawasilishwa kwa wakazi wa Gaza. Kadhalika walikariri umuhimu wa kuafiki suluhu kabambe na yenye haki kwa swala la Wapalestina kuambatana na rasimu za kisheria za kimataifa. Sisi alipongeza tangazo la hivi majuzi la Macron kuhusu azma ya Ufaransa kuitambua rasmi taifa la Kipalestina kwenye kikao kijacho cha 80 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwezi Septemba.
Sisi alisema kuwa uamuzi huo ni sehemu ya juhudi zinazoendelea za Ufaransa kutekeleza suluhu ya kubuniwa kwa mataifa mawili. Sisi pia alikariri kwamba Misri inaunga mkono mpango wa Ufaransa na Saudi Arabia unaonuiwa kuandaa kongamano la kimataifa la ngazi za juu kuhusu kusuluhishwa kwa amani kwa suala la Wapalestina. Kulingana na taarifa hiyo, Macron alisema Ufaransa inaunga mkono kikamilifu juhudi zinazoendeleza upatanishi za Misri. Operesheni ya kijeshi ya Israel huko Gaza ilianza mwezi Oktoba mwaka 2023 na kusababisha vifo vya zaidi ya Wapalestina 59,000 huku wengine zaidi ya 143,000 wakijeruhiwa kulingana na maafisa wa afya huko Gaza. Francis Ngala, Dunia Wiki Hii.
Na ghasia za hapa na pale, mashambulizi ya droni na mapigano kwenye nchi kavu yaliendelea kwenye jimbo la Sweida kusini mwa Syria na viungani mwake licha ya kutangazwa kwa mkataba wa kusitisha vita. Jione.
Ingawa mkataba huo wa kusitisha vita ulikomesha makabiliano baina ya wapiganaji wa jamii ya Druze na wanamgambo wa jamii ya Bedouin, haukuzuia hali ya watu kupoteza makazi. Kulingana na afisi ya Umoja wa Mataifa kuhusu ushirikishi wa masuala ya kibinadamu OCHA, idadi ya watu waliopoteza makazi imefikia zaidi ya 145,000. Wengi wa wale waliopoteza makazi wamesalia katika jimbo la Sweida, huku wengine wakitafuta hifadhi kwenye majimbo jirani ya Daraa na Damascus. Upatikanaji wa huduma muhimu umevurugika huko Sweida. Umoja wa Mataifa uliripoti kupotea kwa nguvu za umeme, uhaba wa maji, mafuta na huduma za mawasiliano kwenye maeneo mengi, huku uhaba mkubwa wa chakula ukizorota kutokana na kuvurugwa kwa masoko na kufungwa kwa vituo vya uokaji mikate. Kwingineko, msafara wa misaada ya kibinadamu wa shirika la Red Crescent uliingia jijini Sweida na kuwasilisha misaada muhimu kwa raia walioathirika kutokana na ghasia za hivi majuzi, kwa mujibu wa shirika la habari la kiserikali la Sana. Msaada huo ulijumuisha tani 66 za unga, mifuko 4,000 ya vyakula, chupa 10,000 za maji ya kunywa na malori ya mafuta yanayonuia kuzisaidia familia zilizopoteza makazi na maeneo yanayokumbwa na uhaba kutokana na ghasia za hivi majuzi baina ya wapiganaji wa jamii za Druze na Bedouin. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Tuelekee huko Russia na Ukraine ambapo jumbe za Urusi na Ukraine ziliandaa awamu ya tatu ya mashauriano ya amani jijini Istanbul, Uturuki, kwenye ikulu ya Ciragan, ambapo pande hizo mbili zilikubaliana kuhusu kubadilishana wafungwa, ila zikahitilafiana kuhusiana na masharti ya mkataba wa kusitisha vita na uwezekano wa kuandaa mkutano wa marais.
Mshirika wa rais wa Urusi Vladimir Medinsky na katibu wa baraza la usalama na ulinzi wa kitaifa wa Ukraine Rustem Umerov waliongoza jumbe za Urusi na Ukraine mtawalia. Mashauriano hayo ya faragha yaliongozwa na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Uturuki Hakan Fidan. Kufuatia mashauriano hayo, Umerov alisema kwenye mkutano na wanahabari kwamba Ukraine imeendelea kusisitiza kuafikiwa kwa mkataba kamili na bila masharti wa kusitisha vita kwa msingi wa diplomasia. Kabla ya mashauriano hayo, msemaji wa afisi ya rais wa Urusi Dmitry Peskov alisema kuwa Urusi na Ukraine zinahitalafiana katika msimamo yao kuhusu jinsi ya kukomesha mzozo huo, akisema kuwa juhudi zaidi zinafaa kutekelezwa. Upande wa Ukraine umependekeza kwa Urusi kuandaa mkutano baina ya Rais Vladimir Putin wa Urusi na mwenzake wa Ukraine Volodymyr Zelensky kufikia mwisho wa mwezi Agosti, ambapo ushiriki wa Rais Donald Trump wa Marekani na mwenzake wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan utakuwa umuhimu mkubwa. Kwenye mkutano tofauti na wanahabari baada ya mashauriano hayo, Medinsky alisema kuwa Urusi na Ukraine zilikubaliana kubadilishana wafungwa 1200 wa kivita kila mmoja, likiwemo pendekezo la Urusi la kubadilishana takriban raia 30 wanaozuiliwa na Ukraine katika eneo la Kursk.
Alisema kuwa Urusi ilirejesha miili ya wanajeshi 7,000 wa Ukraine walioaga dunia na iko tayari kurejesha mingine 3,000, ikiomba kurejeshwa kwa miili ya wanajeshi wa Urusi walioaga dunia kutoka Ukraine. Vilevile alisema kuwa upande wa Urusi ulipendekeza kuanzishwa kwa majopo ya mtandaoni na Ukraine kushughulikia maswala ya kisiasa, kibinadamu na kijeshi, na kuitaka Ukraine kutafakari kutangaza mikataba mifupi ya kusitisha vita kwa saa 24 hadi 48 ili kuwaondoa wanajeshi waliojeruhiwa na kuondoa miili ya wale walioaga dunia. Na kuhusiana na pendekezo la mkutano baina ya Putin na Zelensky lililotolewa na Ukraine, Medinsky alisema kuwa mkutano huo haupangwi hadi michakato fulani itakapokamilishwa. Na Dunia Wiki Hii, jina langu ni Millicent Kubai.
Cameroon. Tume ya uchaguzi nchini Cameroon ilitangaza kwamba imewaidhinisha wagombea 13 kati ya 83 waliowasilisha maombi ya kuwania urais.
Mahama aliyasema kwenye ufunguzi wa makala ya 13 ya mjadala wa ngazi za juu wa Muungano wa Afrika kuhusu demokrasia, uongozi na haki za binadamu ulioandaliwa katika jiji kuu Accra. Alisema kuwa ni sharti uhuru wa wanahabari ulindwe na kauli za vijana, wanawake na makundi yaliyotengwa ni sharti zisikizwe na zilindwe. Mahama pia aliwahimiza viongozi wa Kiafrika waunge mkono azma zao za kidemokrasia na uongozi kwa vitendo thabiti, akionya kwamba wananchi hasa vijana wanachoshwa na ahadi zisizotimizwa. Alisema kuwa vijana ndio sehemu kubwa ya idadi ya watu na wanaomba usawa, fursa na kujumuishwa katika hatima ya bara hili. Alikariri haja ya uongozi unaoleta mabadiliko na maendeleo jumuishi kote barani humu ili kurejesha imani ya vijana na makundi yaliyolengwa. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Rick Ogola.
Maafisa nchini Iran walifunga kwa muda afisi za serikali kwenye majimbo 22 ikiwemo Tehran na kupunguza saa za kazi kwenye majimbo mengine manne ili kudhibiti matatizo ya uhaba wa maji na umeme kutokana na joto jingi kupindukia.
Uamuzi huo uliafikiwa huku viwango vya joto vikipita nyuzi 44 kote nchini humo na kukaribia nyuzi 50 kwenye baadhi ya maeneo. Hali hiyo ilifuatia ukame wa muda mrefu huku kiwango cha unyevunyevu hewani kuanza tarehe 22 mwezi Septemba mwaka uliopita ikipungua kwa asilimia 44 ikilinganishwa na kipindi sawa na hicho mwaka uliotangulia, kwa mujibu wa shirika rasmi la habari la IRNA lilonukuu shirika la usimamizi wa rasilimali za maji nchini Iran. Kulingana na shirika la IRNA, bwawa hilo sasa linahifadhi asilimia 44 pekee ya kiwango cha maji kinachofaa kuhifadhi, huku mabwawa kwenye majimbo ya kusini yakiwemo Hormozgan na Fars yakikauka. Shirika la habari la wanafunzi nchini humo ISNA lilimnukuu waziri wa kawi Abbas Aliabadi liliripoti kwamba kiwango cha maji yanayohifadhiwa kwenye mabwawa jijini Tehran kilipungua kwa asilimia 50. Kadhalika alithibitisha kupungua kwa kiwango cha mvua kwa asilimia 41 jijini Teheran. Kampuni ya utoaji huduma za maji na uondoaji maji taka ya Teheran ilisema kuwa ilisitisha uwasilishaji maji kwenye vidimbwi vyote vya umma na kibinafsi hadi ilani itakapotolewa tena, kwa mujibu wa shirika la IRNA. Kwenye mkutano wa baraza la mawaziri, Rais Masoud Pezeshkian alikiri kwamba juhudi za awali zilishindwa kusuluhisha mzozo huo na kushinikiza hatua za mara moja. Hati ya uchanganuzi wa shirika la ISNA ilisema kuwa kilimo duni na miradi ya kiviwanda kwenye maeneo kame iliyodumu kwa miongo kadhaa na pia kupunguzwa kwa bei za maji ni baadhi ya masuala yanayozidisha mzozo huo. Tom Madhenji, Dunia Wiki Hii.
Naam, kwa taarifa hiyo nakwenda kwenye mapumziko mafupi sana. Wewe usiende mbali, manake Dunia Wiki Hii ikirejea bado tunazo taarifa lukuki kutoka rubaa za kimataifa. Naam, hii ni KBC Channel 1 na kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii. Karibu sasa katika awamu hii ya pili.
Nchini Malawi, aliyekuwa rais wa Malawi Peter Mutharika aliwasilisha hati zake za uteuzi kwa tume ya uchaguzi nchini humo, huku Jane Ansah aliyekuwa mwenyekiti wa tume hiyo akitajwa kuwa mgombea mwenza kwenye uchaguzi huo mkuu wa tarehe 16 mwezi Septemba.
Mutharika mwenye umri wa miaka 85 ambaye ni kiongozi wa chama cha Democratic Progressive DPP alisema kuwa ameamua kuwania urais kutokana na upendo wake kwa nchi hiyo na raia. Alimtaja mgombea wake mwenza kuwa mwanamke mwenye uwezo, akisema kuwa wote wawili walishirikiana wakati wa Mutharika alipokuwa waziri wa haki, naye Ansah akiwa mwanasheria mkuu wakati wa utawala wa Bingu Mutharika aliyekuwa rais wa tatu wa Malawi. Uamuzi wa Mutharika wa kumteua mwenyekiti huyo wa zamani wa tume hiyo ulipokelewa kwa hisia tofauti kutoka kwa wafuasi wa chama cha DPP na raia wa Malawi kwa jumla, huku wataalamu wakitaja kampeni ya uchaguzi huo kuwa ya kusisimua ikizingatiwa hadhi ya wagombea urais. Mgombea urais mwingine kwenye uchaguzi huo ni aliyekuwa Rais Joyce Banda aliyewasilisha hati zake za uteuzi, huku naye Khumbo Kachali ambaye ni makamu wake wa zamani wa urais akiwa mgombea mwenza. Kiti cha urais kimewavutia zaidi ya wagombea 20 akiwemo Rais Lazarus Chakwera, makamu wa rais Michael Usi na aliyekuwa gavana wa benki ya hifadhi ya fedha Dalitso Kabambe miongoni mwa wengine. Michael Mwandiga, Dunia Wiki Hii.
Na jiji kuu la Afghanistan, Kabul, limeathirika vibaya kutokana na uhaba mkubwa sana wa maji. Jione.
Mamia wakazi wa Kabul hukusanyika kabla ya mapambazuko kwenye bomba moja jembamba lililo kwenye ardhi kavu iliyopasuka, wakiwa wamebeba mapipa ya plastiki. Wanawasili kwenye bomba hilo wakiwa na matumaini. Kisima hicho cha kina cha mita 300 kilichimbwa kwenye mawe magumu na jamii hiyo baada ya vini vya ardhini kukauka. Wakazi hao wanakabiliwa na changamoto si haba, huku wakisubiri kwa saa nyingi kwenye mfereji huo pekee wakiwa na ndoo na mapipa. Wao huathirika kutokana na joto kali na vumbi, huku wengi wakirejea nyumbani bila maji ya kutosha ya kunywa, kupika na kuoga. Wakazi hao wanasema kuwa ikilinganishwa na mwaka uliopita, kiwango cha maji kimepungua kwa asilimia 50, huku visima vilivyokuwa na mita 90 hadi 100 za maji vikikauka. Kulingana na ripoti ya hivi majuzi ya shirika la UN Habitat, jiji la Kabul linakabiliwa na mzozo mbaya zaidi wa uhaba wa maji. Viwango vya maji ardhini vimepungua kwa kiwango kikubwa na hivyo kuhatarisha maisha ya zaidi ya wakazi milioni 6 jijini Kabul. Ripoti hiyo ilionya kuwa juhudi za nchi hiyo pekee hazitasuluhisha tatizo hilo. Molawi Gulam Rahman Kazem, ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la utoaji huduma za maji na uondoaji maji taka katika maeneo ya miji, alisema hali hiyo inatokana na masuala mbalimbali vikiwemo vita vilivyodumu kwa miongo kadhaa, ukame wa muda mrefu, mabadiliko ya hali ya anga, ongezeko kubwa la idadi ya watu, uchimbaji visima usiodhibitiwa na mfumo uliochakaa wa uondoaji wa maji taka. Alisema kuwa wana vini 84 vya maji jijini Kabul, ambapo 46 kati yavyo vimekauka kutokana na mabadiliko ya hali ya anga na vilivyosalia haviwezi kukidhi mahitaji ya wakazi wa Kabul. Kulingana na ripoti iliyochapishwa mwezi Mei na shirika la kimataifa la ufadhili wa miradi ya maendeleo la Mercy Corps, mzozo wa maji jijini Kabul umefika kiwango cha kuibua wasiwasi. Kiwango cha maji chini ya ardhini kimepungua zaidi kutokana na uchimbaji maji kupita kiasi, huku takriban nusu ya idadi ya visima jijini humo vikikauka. Ripoti hiyo ilionya kuwa iwapo hakutakuwa na hatua za mara moja zinazoshirikisha jiji hilo, huenda likawa la kwanza kuu kukosa maji. Francis Gala, Dunia Wiki Hii.
Viwango vya juu zaidi vya joto vimeendelea kote nchini Japan, huku shirika la utabiri wa hali ya anga nchini humo likitoa tahadhari kwamba sehemu nyingi nchini humo zitaathirika kutokana na joto jingi kupita kiasi.
Viwango hivyo vya joto vinatishia maisha kwa mujibu wa shirika hilo lililosema kuwa hali hiyo inatokana na shinikizo la juu la hali ya hewa linaloathiri nchi hiyo. Tahadhari kuhusu joto jingi kupindukia zilitolewa kote nchini humo, zikiwemo sehemu za Hokkaido iliyonakili viwango vya juu zaidi vya joto pamoja na Tochigi, Gunma, Saitama, Hiroshima na Nagasaki na pia Tokyo. Viwango vya joto wakati wa mchana vilifikia nyuzi 39 jijini Toyooka kwenye kisiwa cha Hyogo na nyuzi 38 jijini Ichinoseki kwenye kisiwa cha Iwate na miji ya Fukushima, Maebashi, Kumagaya, Kyoto na Maizuru, kwa mujibu wa shirika hilo. Maafisa wa hali ya anga waliwahimiza watu kuchukua hatua za kutosha ili kuepusha madhara ya joto hilo. Kwingineko, eneo la kusini mwa Italia linakumbwa na joto kali zaidi mwaka huu kuwahi kushuhudiwa, huku viwango vya joto vikibashiriwa kufikia vya juu zaidi na kuibua wasiwasi kuhusiana na uthabiti wa nguvu za umeme, hatari ya kuzuka kwa moto nyikani na afya ya umma. Kisiwa cha Sisili kilibashiriwa kunakili viwango vya joto vya nyuzi 45 kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na idara ya utabiri wa hali ya anga nchini humo. Kiwango hicho ndicho cha juu zaidi kuwahi kunakiliwa nchini humo tangu mapema mwaka 2024 na kukaribia kile cha juu zaidi kuwahi kunakiliwa barani Ulaya cha nyuzi 48.8 na pia kile kilichonakiliwa huko Sisili mwaka 2021. Idara hiyo ilionya kwamba hali za joto na ukavu huenda zikatatiza utoaji huduma za nguvu za umeme kutokana na ongezeko la matumizi ya kawi na kuzidisha hatari ya kuzuka kwa moto nyikani kwenye maeneo ya kusini. Mwezi Juni ndio ulikuwa na joto kali zaidi kuwahi kunakiliwa kote katika eneo la magharibi mwa bara Ulaya, kwa mujibu wa mashirika ya kuchunguza hali ya anga kwenye eneo hilo, huku hali hiyo ikiendelea hadi mwishoni mwa Julai. Maafisa kote nchini humo waliwahimiza wakazi wanywe maji ya kutosha, wapunguze shughuli kwenye maeneo wazi na kufuata maagizo ya huduma za dharura wakati wa hali hiyo ya joto kali. Na Dunia Wiki Hii, jina langu ni Millicent Kubai.
Rais John Dramani Mahama wa Ghana alitoa wito kwa viongozi wa Kiafrika kujenga msingi thabiti wa uongozi jumuishi na ulinzi wa uhuru wa raia wao.
Mr. President, if it pleases you, would like to have three memorable photographs.
Tangazo hilo lilitolewa na Eno Abrams Ebe ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya tume ya uchaguzi katika jiji kuu la Yaounde. Kwenye orodha ya wagombea walioidhinishwa na Rais Paul Biya, kiongozi wa upinzani Joshua Osih na mawaziri wawili wa zamani walio washirika wa Biya ambao ni Issa Tchiroma Bakary na Bello Bouba Maigari. Hermine Patricia Tumaino Ndam Njoya ndiye mgombea pekee wa kike miongoni mwa hao 13. Ombi la kiongozi wa upinzani Maurice Kamto lilikataliwa. Kulingana na kanuni za uongozi nchini humo, wale ambao hawajaidhinishwa kuwania kwenye uchaguzi huo wanaweza kuwasilisha rufaa kwa baraza la kikatiba katika muda wa saa 48. Uchaguzi huo wa urais utaandaliwa katika nchi hiyo ya katikati mwa Afrika tarehe 12 mwezi Oktoba mwaka huu. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Rick Ogola.
Sasa tuangazie jinsi gani China inafanya maendeleo na mataifa mengine kote ulimwenguni, ambapo China sasa imeendeleza uhusiano na mataifa mbalimbali kote duniani ukiwemo ule wa kielimu, kimatibabu, muundo msingi, teknolojia, mawasiliano, kibiashara na mwingineo unaonufaisha pande zote husika kama hivi.
Rais William Ruto wa Kenya alizindua hati ya dhamana kwenye soko la hisa la Nairobi ili kuchangisha takriban dola 340.6 za Kimarekani kufadhili ujenzi wa uwanja wa michezo Talanta unaojengwa na China. Uwanja huo unapangiwa kukamilika kufikia mwishoni mwa mwaka huu, ambapo sherehe za kufungua na kufunga mashindano ya kuwania kombe la taifa bingwa barani Afrika ya mwaka 2027 zitaandaliwa.
First large-scale purpose-built international stadium project.
Na mradi wa runinga uliofadhiliwa na China kwenye kijiji cha Igogo Ekiti nchini Nigeria ulianzishwa mwaka 2017 na kampuni ya Kichina ya Star Times. Na fainali za mashindano ya bara Afrika ya wanafunzi wa vyuo vya kimataifa yaliyoandaliwa na China yalikamilika jijini Nairobi, Kenya, ambapo wanafunzi walioshamiri walituzwa.
Na kiwanda cha Kichina cha utengenezaji betri nchini Ujerumani ambacho kimekuwa kikitekeleza shughuli zake tangu mwishoni mwa mwaka 2022 ndicho kikubwa zaidi cha utengenezaji betri hizo nchini Ujerumani, kikitengeneza betri milioni 30 kwa mwaka. Na yamkini kampuni 100 za Kichina zitaonyesha bidhaa zao kwenye makala ya 97 ya maonyesho ya kilimo na kibiashara nchini Zambia ili kuimarisha uhusiano wa kibiashara baina ya nchi hizo mbili. Na daraja la Pelješac la umbali wa kilomita 2.4 lililojengwa na mashirika ya Kichina yakiongozwa na lile la Kichina la ujenzi wa barabara na madaraja na kufadhiliwa kwa Muungano wa Ulaya limeleta manufaa makubwa nchini Croatia, ikiwemo kuharakisha na kurahisisha uchukuzi, kuimarisha usafirishaji wa bidhaa, huduma na watu, kwa mujibu wa mkurugenzi wa mradi huo Goran Legak. Daraja hilo lilizinduliwa mwezi Julai mwaka 2022 ambapo limeimarisha maisha ya watu, kufanikisha uchukuzi na kupunguza muda wa usafiri kuelekea kwenye pwani ya Adriatic na kuimarisha fursa za kiuchumi. Na kusini mwa Rwanda, shule moja ya kiufundi inakuza uyoga ili kuwalisha wanafunzi. Shule hiyo hutumia teknolojia ya kilimo ya Juncao kushughulikia changamoto za muda mrefu za lishe kwa njia nafuu na endelevu. Kuwalisha wanafunzi ni sehemu muhimu ya sera ya elimu nchini Rwanda ili kupunguza njaa miongoni mwa wanafunzi shuleni na kuhakikisha watoto kutoka familia maskini wanapata elimu. Juncao ni aina ya nyasi iliyoimarishwa iliyotayarishwa katika miaka ya 80 inayotumia kukuza uyoga na pia kulisha mifugo na kufanikisha kurejeshwa kwa mfumo wa ekolojia. Mradi wa teknolojia hiyo ulianzishwa kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa mwaka 2017 na kwa sasa inatumiwa katika zaidi ya nchi 100. Na madaktari wa Kichina wanatoa huduma za matibabu nchini Papua New Guinea zikiwemo upasuaji, tiba wa watoto na uuguzi tangu mwaka 2024.
Na mtazamaji, tuelekee huko Lesotho ambapo kwenye nyanda za juu za Lesotho mapema mwezi Julai, eneo la ujenzi wa mtaro wa nchi ya ardhi wa Polihali limesalia kuwa na shughuli nyingi sana licha ya majira ya baridi. Kwa nini? Jione.
Mtaro huo wa chini ya ardhi ni awamu ya pili ya mradi wa maji wa nyanda za juu za Lesotho unaotekelezwa kwa awamu mbalimbali. Mradi huo unanuiwa kuwasilisha maji kutoka Lesotho hadi kwenye eneo la Gauteng na viunga vyake nchini Afrika Kusini ni wa kwanza baina ya nchi hiyo isiyo na bandari na taifa hilo jirani. Mtaro huo umejengwa kupitia mpango wa pamoja baina ya kampuni ya Kichina ya Yellow River Bureau 3 na kampuni ya uhandisi ya Unique nchini Afrika Kusini. Huo mradi mkubwa zaidi wa muundo msingi unaendelea baina ya nchi hizo mbili. Mtaro huo wa chini ya ardhi wa urefu wa kilomita 38 utachimbwa kwa mashini mbili zitakazotumika kwa wakati mmoja kwenye maeneo ya Polihali na Katse. Mashini ya kwanza ilianza kuchimbua katika eneo la Katse mapema mwaka huu, na mnamo tarehe 5 mwezi uliopita hafla ya uzinduzi iliandaliwa kwa mashini ya pili iliyoundiwa nchini China inayotarajiwa kuharakisha shughuli hiyo ya uchimbaji ili kutimiza muda wa kukamilisha kwa mradi huo mwaka 2028, huku dola milioni 2.47 za Kimarekani zikiwa zimewekezwa kwa mpango huo unanuiwa kutoa mafunzo kwa zaidi ya wafanyakazi 6,000 katika kipindi cha miaka 3. Kufikia sasa zaidi ya wafanyakazi 500 wamekamilisha mafunzo na kurejea kazini. Tom Madhenji, Dunia Wiki Hii.
Basi kwa taarifa hiyo nafika mwisho wa kipindi Dunia Wiki Hii. Asante sana kwa utazamaji wako, shukrani sana pia kwa muda wako. Weka miadi nami tena juma lijalo, muda na wasaa kama wa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki, shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China, mimi ni Isaac Lemoka.